Yes, klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans bado walikuwa wanamalizia malizia bwana kuhusiana na masuala kidogo ya usajili. Moja kati ya tukio ambalo pia limeshtuashtua watu kidogo baada ya mapokezi ya raia bwana kutokea Angola, namzungumzia Carlinhos bwana. Huyu bwana alipokelewa kama mfalme ambapo alitua pale Terminal 3 uwanja wa ndege hapa Tanzania Dar es Salaam, na mapokezi yake kidogo yalikuwa makubwa. Sasa na story kumuhusu yeye Carlinhos na mapokezi yake Tanzania, lakini pia story hiyo hiyo bwana imezungumziwa kidogo na inamhusu Tanzania Sweethearts, namzungumzia Wema Sepetu. Ni kwa nini? Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Bwana, usajili wa Carlinhos kidogo watu wengi wameuzungumzia kwa ukubwa. Hata pia ukiingia kwenye page ya Instagram ya Wema Sepetu ameposti picha bwana ikiwa inamkaribisha huyu mwamba kuingia Young Africans, lakini pia caption yake kidogo imeonekana imewagusa upande wa pili, na tunajua kwamba Young Africans na Simba hawa ni mahasimu wa muda mrefu, na moja kati ya dabi kubwa hapa Afrika ni Yanga na Simba. Hata ukiangalia katika msimu ambao umepita, Young Africans kashinda mchezo mmoja, Simba ameshinda mchezo mmoja na wamepata sare mchezo mmoja. Sasa Wema alimposti huyu Carlinhos akiwa amekula uzi wake wa Young Africans na caption yake ilikuwa ni hivi: tunachotaka sisi mpate ubingwa tena mara 7, alafu ndo tuanze kuongea lugha moja, na zitabaki 7 hivyo hivyo, maana ubingwa ni wetu raundi hii. Karibu sana Carlinhos. Wanayanga tukamfollow kijana wetu kupitia akaunti yake. Nasikia harufu ya mechi, nasikia harufu ya mechi mechi hivi karibuni, au ni mimi tu? Tupate mechi moja bwana, au unasemaje Engineer Makini Kamel 88? Asante sana GSM, wewe ni balaa kabisa. Alikuwa anamshukuru pia kwa ajili ya kumleta huyu kijana Carlinhos kutokea Angola. Bwana Wema Sepetu naye pia ametia neno kwenye huu usajili wa klabu ya Young Africans. Je, huyu mwamba ni mkali au zile video ambazo tunaziona huko Angola zisitutishe? Kwa sababu pia ukali wa mchezaji hauangaliwi kwenye mechi ya kwanza. Inabidi pia wana Yanga, mashabiki wa soka, mumpe muda Carlinhos ili kuweza kudhihirisha kile ambacho yuko nacho. Msije mkamuona mechi moja mkaanza oh, Carlinhos hajui kitu sijui nini, itakuwa kidogo sio vizuri, kwa sababu kwenye soka ubora wa mchezaji hajulikani kwenye mechi moja. Lakini pia wapo wachezaji wengine ambao pia wametua klabu ya Yanga, lakini huyu jamaa alikuwa na utofauti kidogo. Namzungumzia Tuisila Kisinda, lakini pia Mukoko, wote hao wametua Young Africans, lakini mapokezi yao yalikuwa tofauti na Carlinhos. Comment yako nini kwenye hili? Je, ni mshambuliaji mzuri kweli na ataifaa klabu ya Young Africans? Basi niambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV, lakini usisahau kwamba kama ni mtoto wa kiume usiache kupambana, ipo siku yako. We out you.